Sisi kama Watanzania tunajua ni nini cha kufanya. Maneno ya Mheshimiwa Rais.
Unajua nchi yetu ina rais mmoja tu,
Ni kweli.
Dr. Samia Suluhu Hassan, na wawakilishi wengine, mabalozi ambao tuko nao hapa nchini wana haki ya kulaani mauaji na matukio mengine mengi sana ambayo kimsingi yanakiuka haki za binadamu na kunyima pia haki ya kuweza kuishi, lakini sio kutoa maelekezo.
Yeah.
Na ukimsikiliza Mheshimiwa Rais anachokizungumza ni kwamba unaweza ukalaani kama kuna jambo baya limefanyika, kwa sababu wanaolaani sio tu mabalozi na wawakilishi wengine, mpaka sisi wenyewe kama wananchi tunalaani matukio ya uovu yanapotokea kwenye jamii, lakini huwezi ukatoa maelekezo ya nini kifanyike, kwa sababu nchi yetu inaongozwa kwa katiba.
Lakini sio kuelekeza. Kila mtu analaani, yes.
Na katiba kwa tafsiri tu isiyokuwa rasmi ni namna ambavyo watu wanataka kujiongoza, namna ambavyo watu wanataka kujitawala. Kwa hiyo sisi kama Tanzania, kama nchi huru, tuna namna ambavyo tumekubaliana ya kuweza kujiongoza. Kwa hiyo ukitoa maelekezo,
Umeingilia sasa.
hiyo itakuwa sio nchi inayojitegemea. Hicho ndicho ambacho nimemwelewa Mheshimiwa Rais amezungumza. Kwa hiyo taasisi nyingine za kimataifa yanapotokeza mambo yasiyofaa, ni ruksa kabisa kuweza kulaani, kukemea matukio ya kikatili ambayo yanatokea, lakini sio kutoa maelekezo ya hatua gani au namna gani nchi yetu iweze kuongozwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye hilo Mheshimiwa Rais yuko sawa kabisa.
Mheshimiwa Rais yuko sawa.